Maji na msikilizaji wa Yambaletu TV, kwa furaha kubwa tena tabasamu kubwa na kukaribisha kabisa kwenye live yetu nyingine, tukiwa ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024. Waswahili walisema hivi, Waswahili kwamba ukimficha daktari uchi mwanamke hautazaa. Ya mzee Paul Kagame amejitahidi kufikiri akificha uchi kwamba atazaa. Lazima daktari wache tumpe uhuru daktari ili uweze kuzaa vizuri mama. Mzee amekubali, mzee amekubali. Unajua kuna vitu ambavyo kwenye vita huwa vinakuwa kama mwiko, hasa pale unapofika mahala kuonyesha watu madhaifu yako au loss, ile negativity, manake kule kupoteza unakokuwa nako. Ukifika mahala kiongozi wa jeshi kuanza kusema hadharani, maana yake vile unavyochapwa, vile unavyopoteza, maana yake hapo sasa watu wanasema umefika mwisho, umefika mwisho. Wabembe wakasema mzigo ukiwa mzito, mzigo ukibeba mzigo unabeba, unaweza ukajitahidi ukabeba, lakini ukichoka mzigo ule ukawa mzito mno, mwisho wa siku utakwenda kuuangusha ama kuutoa sehemu ambayo hukutakiwa, hata kwenye mavi unaotoa hapo pee, na ni mzigo wa chakula. Sasa ukautoa kwenye mavi, kula auli, umeshakusumbua na uzito, sasa kila kitu nakuwa umefanya kazi bure. Mzee ametoa mzigo kwenye mavi. Mzigo, mambo ya kijeshi aliyotakiwa aweke siri, sasa anatoka nje. Amekubali, kama ambavyo nimekuandikia kwenye title yangu hapo kwamba Frape Kagame akubali RDF wanakufa sana DRC. Bravo WAZALENDO, bravo FARDC, bravo jeshi la Burundi. Nitakwambia hapa sasa, nitazichanachana hizo habari, mifupa kwake, nyama kwake, ngozi kwake, utumbo kwake, uchague wewe utakula nini. Kwenye live ya leo nitaongelea kuhusu habari hiyo, lakini pia kwenye live ya leo nitakwenda, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kukuambia kile ambacho Sake leo kimetendeka. Tukipata nafasi moja kwa moja tutampa nafasi nyingine iliyo ya kipekee sana jenerali wa kizalendo kutoka pale Sake. Kama simu zetu zitaringi vizuri, utakwenda kumsikia mahojiano ambayo amefanya na bwana Kamba Mbili Tony Lwangu. Kwa hiyo ni kuombe ndugu mtazamaji ukae pamoja na mimi. Hizo habari nitaziongea kwa utulivu sana, kwa maana ni habari ambazo zimebeba majibu. Watu wamekuwa wakisema M23 wakufi wapo, mbona wanasogea sogea? Hapana, nimekuambia mara zote anaweza kusogea, lakini ina maana kwamba ameshinda vita ama ana nguvu. Hata mechi inapochezwa timu mbili, pamoja na kwamba mwenzako anafika kwenye lango lako, adui anasogea anafika kwenye lango lako, timu pinzani, haina maana kwamba hiyo timu ina nguvu kukuzidi. Kaa pamoja na mimi katika live ya leo, tuongee vitu muhimu na vitu vizito sana. Tutaongea habari za vita, tutaongea habari za Kagame, nitakufafanulia ya mambo yote vizuri, lakini kama ilivyo kawaida yetu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV, jambo la kwanza kabisa unapoanza kusikia habari zetu ni kusubscribe. Angalia, je, umesubscribe channel yetu? Hicho ndio cha kwanza. Baada ya kusubscribe unabonyeza alama ya kengele, lakini baada ya hapo una partage. Ukishajiabone tu, una partage lien, partage lien ndani ya magroup WhatsApp ambayo huko, partage, share link kwa magroup WhatsApp, lakini pia niombe like yako tafadhali. Hicho ndicho kitu cha kwanza, bonyeza like, partage, partage. Tunaendelea na habari. Sasa ninapokwenda kuzichana chana hizi habari, naomba uniambie sauti yangu ikoje mahala hapo unaponisikiliza from wherever you watch me from, tell me sauti yangu unaisikiaje ukiwa wapi? Tafadhali niombe watu wawili watatu waniandikie hivyo ili tuendelee na habari hizi. Lakini pia jambo la pili, kwa kuwa wakati mwingine tunapokuwa tunatoa hizi habari mbichi, huwa inatokea zinaingia zingine habari, mara tunapigiwa simu kutoka kwenye mashamba ya vita, mzee wa habari mbichi, kuna mbichi hii, mzee wa habari mbichi. Kwa hiyo nikipigiwa simu nikapokea, niombe radhi.
Usione kama vile ninavunja taratibu za kutangaza. Hapana, sisi tunasema habari na tunazitoa zile mbichi. Kwa hiyo tunapozipata zikiwa mbichi, tunazitoa zikiwa hivyo hivyo. Asante sana. Niambie sauti yangu inasikikaje mahala popote ulipo tafadhali. Twende Swazi, Swazi Mzwa Busara. Swazi Mzwa Busara anasema tunakupata vema kutoka Dayton, Ohio. Yes, tunasikika vema Dayton, Ohio. Lakini pia Rocky Nation anasema tatizo mbwe na uta, sikuelewi vizuri. Elisha Lugano anasema sauti yako iko poa sana, niko Nairobi, Kenya. Lakini pia Gisleni Kaindo anasema nakusikia vizuri kutoka Espanye. Wow, anasikia vizuri kutoka Espanye. Lakini pia Siri na Bulizi anasema nakupata vizuri nikiwa South Africa, watakubali sana kichapo. Rocky Nation amerudi kusema maneno yanakuwa ni mengi kuliko taarifa husika. Ya kama maneno ni mengi, sasa taarifa itoki bila maneno, utaisikiaje? Martin Mbambu anasema na kusikia 5 kwa 5 nikiwa Goma. David Kiza na kusikia kutoka Cape Town. Okay, basi tunaweza kuendelea vizuri na habari kwa maana tunasikika vizuri, sauti zinachanja mawimbi na mbunga. Ntabaza Ado anasema na kufata vizuri kutoka Bukavu. Thank you very much. Tunaweza kuendelea. Ya, tunaweza kuendelea sasa na habari zetu kama umekwisha kutusikia vizuri. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV, Paul Kagame siku ya leo ya tarehe ya leo amevuja, mzee amevuja. Bila shaka baada ya kuongea maneno yale, aliporudi nyumbani kutulia. Unajua, baada ya kiongozi kufanya speech huwa anafuatwa na watu wake wa karibu na kumwambia mzee, pale umeenda hivi, pale umefanyaje, kufanya tathmini. Ila atakapopitia yale maneno yake, bila shaka atajihukumu sana. Yako maneno ambayo mzee Paul Kagame ameongea leo ambayo kweli amekiri kuwa askari wake wanakufa sana. Hili ni jambo ambalo Rwanda imelificha kwa muda mrefu, watu wasijue. Ilianza kwanza Rwanda kuficha taifa lake la Rwanda, raia isijue kama askari wa Rwanda wanakufa sana ndani ya Kongo, vita vya Kongo. Lakini pia alianza kuficha sana hata wakongomani wenyewe, taifa la Kongo lisijue kama Rwanda ina majeshi yake ndani ya Kongo. Wakatumia tu jina hilo RDF, wakatumia jina M23, wakatumia majina hayo mengine tu, sijui Interahamwe walikimbilia huko Kongo, yani hivyo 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 hivyo. Lakini watu wakawa wanahoji Interahamwe toka mwaka wa 1994. Mimi nilihoji hapa Yambaletu TV, hao Interahamwe waliokimbia kutoka Rwanda 94 wakaja Kongo, FDLR ambao wanaitwa sasa hivi FDLR, wakaja Kongo 94 mpaka leo wako tu. Ina maana hao FDLR hao Interahamwe hawazeeki toka 94 mpaka leo bado wako tu, yani hawazeeki hao Interahamwe. FDLR haizeeki. Nilioji hapa mzee wa habari mbichi, na bahati nzuri taarifa yangu ikaenda viral kwenye ofisi husika, nikaja kupewa majibu ya kutosha, ndio tukapata yale majibu yanayosema kwamba hapana, FDLR ambayo iko Kongo ni FDLR ambayo yeye Rwanda ndiye ameitengeneza. Ni kweli yawezekana waliwahi kukimbia wakaja, lakini akatumia ile FDLR iliyokuja ndani ya Kongo kama mtaji. Kwa hiyo akaendelea kutengeneza FDLR zingine yeye Paul Kagame, ili iendelee kuonekana kwamba ndani ya Kongo mna FDLR iliyo na nguvu inayotaka kwenda kumpindua. Kwa hiyo kuna watu alikuwa anawaajiri yeye Paul Kagame, anawaweka ndani ya FDLR, wakawa anaitwa tu jina FDLR, lakini kumbe ni FDLR aliyoitengeneza yeye ili aendelee kupata sababu Umoja wa Mataifa na mikataba walioitengeneza, hiyo aonekane ana sababu ya kuwepo ndani ya Kongo, kuweka majeshi yake kuingia ndani ya Kongo, akaweka FDLR ya kwake. Na hao FDLR waliowekwa ndani ya Kongo na Paul Kagame wakapewa na tabia wajiebie vipi, yani wawe na tabia gani ambayo hiyo tabia watakayokuwa nayo iwatambulishe kweli Kongo yenyewe ifike mahala ijue kweli mna FDLR humu. Umeshaona mpaka hapo. Sasa alipofanya mpango huo, Ndiyo maana akafika ile mikataba yote iliyotengenezwa wakati utawala Joseph Kabila kwamba tuingie kilomita 500 ndani ya Kongo kulinda mipaka, kufanyeje, tuingize majeshi yetu kutafuta FDLR, kwa sababu kama Kongo msingekuwa FDLR hasingekuwa na sababu ya yeye kuingia Kongo. Umeona? Na leo hata katika spichi zake zote, kila anapoongea Paul Kagame lazima agusie neno FDLR, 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 FDLR. Kama aliingia kutafuta FDLR, ameshawahi kukamata wangapi mateka? Haya sasa ndio maswali, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ambaletu TV, tunapochambua hizi habari na kukufungua akili. Kama kweli Rwanda aliingiza majeshi yake ndani ya Kongo kutafuta FDLR, okay, si anajua wako na anajua waliko FDLR kutoka miaka 20 na zaidi, yuko anatafuta FDLR, ameshapata wangapi mateka? Ameshapigana na FDLR sehemu gani? Akaua wawili ama mmoja, ama akakamata mateka wawili akaenda nao Rwanda, ama akawatambulisha Umoja wa Mataifa, ndo hawa nimekamata. Ni wapi? Yote katika yote utakuta hakuna FDLR anayepiganwa naye, hakuna FDLR anayekamatwa mateka wala hapatikani popote, kwa maana kwamba hata wakongomani walaaminishwa FDLR wapo, lakini wale ni FDLR ni jeshi pia la Paul Kagame alilolipandikiza ndani ya Rwanda, ndani ya Kongo kwa jina la FDLR ili apate sababu ya kuwemo ndani ya Kongo. Wakawekwa na tabia, muwe mnaonekana na tabia hizi, muwe mnafanya hivi raia, ili kutofautisha ninyi na jeshi la Kongo, kutofautisha ninyi na jeshi la Rwanda, kutofautisha ninyi na majeshi mengine. Kwa hiyo ni swala la siasa tu, swala la siasa. Sasa haya ya Mbaletu TV tuliyaongea, tukafungua watu akili, macho. FDLR iliyoko Kongo ni jeshi la Paul Kagame aliyolitengeneza akalipandikiza. Hilo hilo jeshi alikuwa pia na mpango huo kupandikiza FDLR ndani ya nchi ya Burundi. Ndo kasikia rais wa Burundi Ndayishimiye akasema mchezo ambao Paul Kagame unaucheza ndani ya Kongo, ndani ya Burundi hauwezi kuucheza mchezo huo wa FDLR, kutafuta FDLR ndani ya Burundi hautawapata, wala huo mchezo hautaucheza ndani ya Burundi, kwa sababu Paul Kagame alitaka aanze kusema pia FDLR aingie Burundi atafute FDLR kama ambavyo anafanya ndani ya Kongo. Hiyo ndio ya Mbaletu TV. Tunakupakulia ile minyamanyama ile, tunakupa ile minyamanyama ya vita, akili yako ifunguke vizuri. Mambo ya vita yana mitego sana, lakini pia mambo ya vita yanaomba akili sana. Sasa haya yote ambayo ninakuambia hapa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, Paul Kagame alijitahidi sana kuficha watu wasijue siasa zake zinapokwenda. Hata pale ambapo majeshi yake aliingia ndani ya Kongo, hakutaka watu wajue kama hii M23 ni jeshi lake. Toka zamani kina RCD Ngoma, vitu vingine, wale wote ni jeshi la Rwanda. Walitumia tu majina wakapata pia advantage, kwa kuwa aliyekuwa ametawala alikubali hiyo siasa ya Paul Kagame akawafunika. Sasa leo pamoja na kwamba wameingia Kongo, wazalendo wameonekana kuwa sababu kubwa ya wao kufeli. Paul Kagame amekataa mara nyingi, yeye hana majeshi ndani ya Kongo, yaani vitu vingi ambavyo huwa anakataa. Sasa ndiyo samani jamani ya Echa Lutende. Echa Lutende anasema nakupata nikiwa hapa Finland vizuri tu. Ya Echa anapata akiwa pale Finland. Asante sana Echa, tuko pamoja sana. Wasalimia watu wa Finland. Yeah. Sasa Kagame amejitahidi sana kuficha vifo vya askari wake, mpaka nikakwambia kuna pori la Muhozi ndani ya nchi ya Rwanda. Muhozi ni makaburi ya kijeshi, yale makaburi ya kijeshi nimekutangazia siku tatu ambazo zimepita, baada ya jeshi la Rwanda kufa sana tena sana ndani ya Kongo. Naenda na kuenda kwenye habari yangu, ndugu mtazamaji, baada ya majeshi ya Rwanda kufa sana ndani ya Kongo, lile pori la Muhozi ilibidi waliongeze ukubwa, na baada ya kuliongeza ukubwa mpaka wakafika mahala yale majeshi yanapokufa Kongo yanapelekwa Rwanda kuzikwa. Wakawa sasa wanazika ndani ya mapori, sio tena ndani ya makaburi, kwa baada ya kuona kwamba wakiendelea kuzika ndani ya kwenye makaburi kutoonekana makaburi ni mengi, bado raia itahoji hawa maaskari, makaburi ni mengi, hawa maaskari wanafia wapi? Kwa hiyo inaweza kaleta panic ndani ya taifa la Rwanda, Sasa kule Muhozi wanazika ndani ya pori, wanachimba wanachimba kiasi kwamba sio rahisi watu kuwahi kuona, na baada ya muda fulani, maanake yale mapori pale wanapozika pori litaendelea kuota kuota na watu.